Wastahili sifa. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Karibuni sana kwenye kipindi chetu sawasawa na tulivyoshirikishana. Ni kipindi kizuri cha kwenda kushirikiana habari ya ufalme wa Mungu, kuimarishana, kutiana moyo, kuonyana, kuadabishana sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Ni mimi rafiki yako Peter Mbelembe. Kwa neema ya Mungu, jioni ya leo tutakwenda kushirikiana ujumbe. Unaweza ukanisaidia we ambaye uko online, ukanisaidia kushare na mtu mwingine, ukamshirikisha rafiki yako kuwa kipindi kimeanza, kipindi kimeanza. Itambariki Bwana sana, itambariki Bwana. Huwezi jua Mungu ana mpango gani na rafiki yako. Unaweza ukashare naye, unaweza ukashare naye, lakini ukaniandikia pia kama unanipata toka wapi. Itambariki Bwana sana. Haleluya, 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 haleluya. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji yayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii na tuende kuanza kipindi chetu kwa kadiri muda tutakaokuwa nao, na tutakuwa na kipindi sio kirefu sana. Haleluya, haleluya. Asante, naona dada Emi unatufuatilia. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Unaweza ukaendelea kushare na watu wengine ukawashirikisha habari hii njema, itambariki Bwana, itambariki Bwana sana. Basi naomba nimshukuru Mungu na tuende tukajifunze neno la Mungu siku ya leo. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kutukuza na kuhimidi na kuinua kwa ajili ya wema, fadhili na uaminifu wako maishani mwetu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa wa kwenda kushirikishana habari ya ufalme wa kwako. Wewe unayejua moyo wa kila mmoja na mahitaji yake, na unasema unalituma neno lipate kuponya na kuganga watu na kuwatoa katika maangamivu yao, na kusi utuhudumie jioni ya leo kwa neema yako. Wewe usiyezuiliwa na umbali yeyote yule, Bwana unaweza kumhudumia pale pale alipo. Katika jina la Yesu Kristo nasimama kinyume na kila ila yoyote ya adui, uharibifu wowote na upinga katika jina la Yesu. Roho ya kupuuza mambo na ikataa katika jina la Yesu. Naomba neema yako na kibali chako Bwana kwa ajili ya ratiba hii. Asante Yesu kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Haleluya, watumishi wa Bwana, Mungu awabariki sana. Haleluya. Ujumbe wa neno la Mungu ambao tunakwenda kutafakari usiku wa leo, ikiwa ni siku yetu ya Jumapili, leo tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2021, ni kipindi chetu cha kwanza kwa mwaka huu. Sina budi kusema heri ya mwaka mpya. Yamkini hatujatakiana, lakini tunamshukuru Mungu ametupa neema tena, tumeuona mwaka mwingine. Ujumbe tunaokwenda kuutazama unasema mambo ya kufanya wakati wa kusubiri ahadi ya Bwana. Mambo ya kufanya wakati wa kusubiri ahadi ya Bwana. Lengo la somo hili tunalolitazama jioni ya leo ni kwenda kumsaidia mtu yeyote ambaye yupo katika hali ya kusubiri ahadi ya Bwana katika jambo lolote lile kwenye maisha ya kwake. Mwingine anaweza akawa anamsubiri Bwana katika masomo yake, mwingine anaweza akawa anasubiri ahadi ya Bwana katika maisha yake ya mahusiano, mwingine anaweza akawa anasubiri ahadi ya Bwana katikati ya masuala yake ya kiuchumi. Ana neno la Mungu limeshapandwa ndani ya moyo wake, na unajua hili neno lililopandwa ndani ya moyo wangu Ni litanisaidia kuweza kuvuka. Yaani unaamini kabisa kuna kitu Mungu atafanya kwa ajili yangu. Na katika kipindi cha kusubiri ahadi ya Mungu, wako wengi sana kwa kukosa maarifa ya neno la Mungu wamejikuta kuna maeneo wanashindwa na wanashindwa kukutana na ahadi ya Mungu. Na naposoma neno la Mungu linanionyesha sio wote ambao Mungu aliwapa ahadi waliweza kukutana na hiyo ahadi. Ukiangalia mfano mdogo, wana wa Israeli walikuwa kwenye nchi ya utumwa ya Misri, na Mungu akaachilia neno lake kupitia kinywa cha mtumishi wake Musa kwamba nawatoa katika nchi ya Misri na wapeleka katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini neno la Mungu linanionyesha wale waliopokea ahadi ile ya Mungu na waliofika kwenye nchi ya ahadi walikuwa ni wachache sana. Wengi sana walipotea njiani, wengi waliangamia njiani, na waliangamia njiani kwa mazingira mbalimbali. Na mwingine anaweza akawaza kuwa watu waliangamia njiani ni mpango wa Mungu, ni fikra zake Mungu. Hapana, Mungu sio mpango wake mtu akimpa ahadi akaishia njiani. Mpango wa Mungu akiweka ahadi yoyote kwenye maisha yako, akiachilia neno lolote kwenye maisha yako, anataka hilo neno lithibitike. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kila siku itwapo leo ni Mungu anayetuwazia mema. Mungu hatuwazii mabaya. Haleluya, haleluya. Hebu tutazame neno la Mungu linalotuongoza katika Zaburi ile ya 107. Zaburi ya 107, nitasoma kile kifungu cha 20. Zaburi ya 107, hilo ndilo neno ambalo litatuongoza leo, ndilo neno litakalotuongoza leo. Biblia inasema, Zaburi ya 107 ule mstari wa 20 inasema, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Nisikilize mtumishi wa Bwana, katika lolote unalolipitia kwenye maisha yako, unapoingia kumwomba Mungu, ukamwamini Yesu, ukaamua kuomba, haijalishi wewe unasali kanisa gani au uko mazingira gani, pale unapomwomba Mungu juu ya jambo fulani kwenye maisha yako ambalo yamkini akili yako ya kibinadamu imeshindwa kabisa kukupa ufumbuzi, kanuni mojawapo Mungu anayoitumia katikati ya maisha ya mwanadamu yeyote ni kulituma neno. Yaani namna Mungu, hatua ya awali ya kumsaidia mtu wake ni kuachilia neno mahususi kwa ajili ya huyo mtu. Na lile neno mahususi kwa ajili yako, lugha nyepesi tunaliita ahadi ya Mungu. Yaani kwa mfano leo hii wewe ukiwa ni binti, ukiwa ni mkaka, ukiamini ndani ya, ukifika umri fulani utajikuta unaanza kuwaza habari ya kuoa au kuolewa, habari ya kuwa na uzao. Ukianza kuwa na hilo wazo, hilo wazo sio la kwako, ni wazo la Mungu ambalo ameliachilia. Ndio maana hujawahi waza hivyo ukiwa na mwaka mmoja, ulikuwa una utashi wa namna hiyo. Ukifikia umri huo, hilo wazo liko ndani ya moyo wako, ghafla Mungu ataanza kuachilia neno kwenye moyo wako la kukuhakikishia kwamba ili unalolifikiri linawezekana. Lakini kipindi unahakikishiwa kuwa ili unalolifikiri, pengine ndio umeingia tu kwenye ndoa, unafikiri kupata uzao, Mungu anaachilia amani kwenye moyo kwamba muamini Bwana, niamini mimi, utapata uzao. Lakini kipindi hicho unasikia hiyo imani ndani ya moyo wako hadi mnaanza kujadiliana, pengine mnafikiri tutakuwa na mtoto mmoja, watoto wawili, watoto 10 na vitu vya namna hiyo. Hiyo yote unayoifanya tunasema unaifanya kwa sababu umeamini ahadi ya Mungu juu ya uzao wa mwanadamu. Lakini nikutazamishe, sio wote ambao wanaamini hiyo ahadi basi wanafanikiwa katika hiyo ahadi. Ndio maana wengine kwa sababu ya maneno na ushuhuda mbaya ambao wamekutana nao kwenye maisha ya watu kwenye eneo la uzao, pengine wameshashuhudia ndoa zaidi ya 10, wanazifahamu wale watu walipata neema na wanamtumikia Mungu vizuri, lakini Mungu hajabariki uzao. Na wao wanaanza kuwa na mashaka, pengine ni miongoni mwa wanafamilia wao, wanasema yamkini changamoto aliyopitia mtu fulani, yamkini na mimi itanikuta. Tayari imani yake inaanza kupata shida. Lakini Mungu anachokifanya, atatuma neno binafsi kwako, neno mahususi kwako, na hilo neno litakaa moyoni mwako, litakupa hakika ya kwamba Mungu atanijalia hii neema ya kupata uzao. Sasa kipindi ambacho umepewa hilo neno ni kipindi ambacho tunaita mpaka lije kutimilika, ni kipindi cha kuisubiri Ahadi ya Mungu. Ngoja tumwangalie mtu mmoja kwenye Biblia ambaye kipindi Mungu anataka kumsaidia aliachilia neno kwake. Nataka tumtazame mtumishi wa Bwana anaitwa Nuhu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13. Nuhu alikutana na ahadi ya Mungu. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, na kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake. Ukiendelea huko mbele, amekuwa ametoa maelekezo. Lakini kwa kifupi, hii ni habari ambayo kipindi Nuhu anaishi miaka hiyo, ilitokea wanadamu waliokuwa wanaishi juu ya uso wa nchi walitenda dhambi, sio kama tofauti na nyakati hizi, lakini uovu mwingi ulifanyika. Kipindi uovu umefanyika, Biblia yangu inanionyesha, ukisoma hii sura ya 6 kuanzia mstari ule wa kwanza, inaonyesha Mungu alijuta kwa nini alimuumba mwanadamu. Na baada ya kujuta, hasira ya Mungu ilipowaka, akaamua moyoni mwake kwamba nitakifuta kiumbe chochote chenye uhai juu ya uso wa nchi, iwe ni mwanadamu, iwe mnyama, iwe chochote, nitakiondoa. Lakini kipindi hasira hiyo imewaka, kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema, bado akakumbuka katikati ya wale watu wengi wanaoishi maisha yasiyofaa kuna mtu mwenye haki anaitwa Nuhu. Ndipo Mungu akaamua kuachilia neno kwa Nuhu ili amsaidie na yeye asiangamie. Hebu piga nikutazamishe tu, unaweza ukaona kama ni jambo jepesi. Piga picha wewe pengine unaishi mikoa ya katikati mwa nchi kama Dodoma au popote ambapo pengine hali ya hewa ya mvua sio ya mara kwa mara, au maeneo ambayo hamjawahi sikia habari ya mafuriko hata siku moja. Alafu Mungu anaachilia neno moyoni mwako la kukuambia kwamba mwanangu, nitaachilia gharika ndani ya uso wa nchi, nitawafuta watu wote, nitaangamiza kitu chochote. Cha kufanya ili wewe uweze kuokoka, ili usalimike, tengeneza safina. Na unajikuta unaambiwa tengeneza safina huko mjini, huko tauni kabisa, katikati ya mji. Unaanza kwanza katika namna ya kawaida ili mpaka ulipokee hilo neno. Alafu unaanza hatua ya kusikiliza maelekezo ambayo Mungu ameyasema. Unaanza kwenda kununua mbao, unaanza kuajiri mafundi. Watu wanakuuliza, wewe hizo mbao za nini? Unawaambia nataka nitengeneze meli kubwa. Wanakuuliza meli kubwa ya nini hapa Dodoma mjini? Unawaambia natengeneza meli kubwa hapa Dodoma mjini kwa sababu Mungu ataenda kuachilia mvua kubwa itakayowaharibu watu wote wenye mwili. Mimi Mungu ameniambia na uzao wangu nitengeneze hii, na amenipa vipimo kabisa, kwa sababu yeye ndiye fundi maarufu. Nikishatengeneza tuingie kwenye hiyo safina, yeye ataachilia mvua. Katika hali ya kibinadamu sio jambo jepesi kupokea, lakini kushawishi watu. Kwa hiyo hata Nuhu kipindi anapokea hili neno ambalo Mungu aliliachilia ndani ya moyo wake, ilikuwa ameamua kulikubali, na kuna vitu muhimu alivizingatia mpaka lile neno ambalo lilikuwa ni ahadi likafanyika kuwa halisi. Sio jambo jepesi. Kuna watu wengi unanifuatilia wakati huu, kuna kipindi unakipitia kwenye maisha yako, kuna unamuomba Mungu. Mungu anachokifanya, yamkini unaweza ukawa unaomba kwa habari ya uchumi, unatarajia Mungu utaamka siku moja utakuta kitandani pako kuna mamilioni ya fedha. Hapana, Mungu ajibugi maombi kwa mfumo wa namna hiyo. Yeye anaishi kwa kanuni. Ukiomba ombi la namna hilo, anaweza akaachilia neno kwenye moyo wako, hilo neno likakusukuma uende ukafanye kazi fulani, na hiyo kazi ikakupa faida, ukaondokana na changamoto ya kiuchumi. Lakini haleluya, asante Yesu, asante Yesu. Nilikuwa nazungumza mfano ambao unaweza ukalipokea neno la Mungu, na hilo neno Mungu ameliachilia kwenye eneo lako la kiuchumi, ukilipokea na kulisubiri, ukaliamini, hilo neno linaenda kufanyika halisi. Na kuna watu wengi wamepewa mawazo kwenye mioyo yao, na hilo wazo linakupelekea kujibu kile kitu ulichokuwa unamuomba Mungu. Lakini namna gani wamepokea hilo wazo na kulifanyia kazi, na hilo wazo linachukua muda. Hicho kipindi tunaita kipindi cha kusubiri ahadi ya Mungu. Sio kipindi chepesi, ni kipindi chenye changamoto, lakini neno hili linakuja kwako ili liuandae moyo wako, Na ujitathmini neno gani Mungu ameshaachilia. Na Mungu anaweza akasema nawe kwa njia nyingi sana. Akasema nawe kwa ndoto, akasema nawe kwa maono, akasema nawe kupitia watu. Mambo ya kufanya wakati wa kusubiri ahadi za Bwana. Sasa baada ya kutazama mfano wa mtumishi aliyepewa neno na Mungu, Nuhu, ambayo hilo neno liliachiliwa kwake ili aweze kupona na maangamizo ya gharika. Mambo gani ambayo yalimsaidia Nuhu? Tunaweza tukajifunza kwake yaliyomsaidia kuweza kukubali hilo neno la imani na hilo neno likawa neno halisi kwenye maisha yake. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia, nitataja mambo matatu. Jambo la kwanza litakalokusaidia kipindi cha kuisubiri ahadi ya Bwana, ukalibeba vizuri na ahadi ya Mungu ikathibitika maishani mwako. Jambo la kwanza, ahadi yoyote ambayo Mungu amesema nawe maishani mwako, iamini ahadi hiyo pasipo shaka. Network itakatu vizuri, poleni sana, poleni sana. Jambo la kwanza la kulizingatia kipindi cha kuisubiri ahadi, iamini hiyo ahadi ya Mungu pasipo shaka yoyote. Na neno la Mungu linaeleza kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 11, Waebrania sura ya 11, nazungumza habari ya kuiamini hiyo ahadi uliyopewa pasipo shaka yoyote. Waebrania ile sura ya 11, nasoma ule mstari wa 6. Biblia inasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu ambaye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Nisikilize mtumishi wa Bwana, ahadi yoyote ambayo Mungu amesema na wewe, hata kama alisema na wewe kwa unabii, kwa njia yoyote ile, na ukaamini kabisa haya ni mapenzi ya Mungu maishani mwangu. Kama unaomba habari ya kazi, unaomba habari ya familia, unaomba habari ya huduma, na kuna neno limewekwa moyoni mwako la uhakika kwamba katika eneo hili Mungu atafanya hiki, kinachofuata baada ya hapo, amini hilo neno pasipo shaka yoyote. Na Biblia inaeleza kwenye kitabu cha Waebrania kuwa lazima tuamini, na tunapomwendea Bwana tuamini kwamba yeye ni mwaminifu na hatuwezi kumwamini na kuamini ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mashujaa wa imani wote waliotajwa kwenye neno la Mungu walifanikiwa katika maisha yao ya imani kwa sababu tu ahadi yoyote ambayo Mungu aliachilia kwenye mioyo yao waliiamini pasipo shaka yoyote. Ngoja nikupe mfano mdogo wa Ibrahimu mtumishi wa Bwana. Alimwamini ahadi ya kwamba yeye atapata uzao, lakini kipindi anaahidiwa atapata uzao tayari Ibrahimu alikuwa ameshapitiliza umri wa kawaida, mke wake alikuwa ameshakuwa bibi, amepitiliza umri wa kawaida wa kibinadamu wa kupata uzao. Lakini Biblia inasema walipopokea ahadi ya Mungu kuwa Mungu amesema mwakani muda kama huu Sara atapakata mtoto, walimwamini Mungu pasipo shaka yoyote. Kwa nini anasema pasipo shaka yoyote? Ujue hivi, kipindi unapitia kipindi cha kumsubiri Bwana juu ya ahadi aliyoisema, hicho kipindi mojawapo ya maeneo ambayo shetani atayashambulia sana ni imani yako. Anajua Mungu akisema ahadi yoyote kwenye maisha yako, hiyo ahadi ni kweli na amina, kwa sababu Mungu wetu sio kigeugeu. Sasa ili usikutane nayo, sio kama Mungu hajaiachilia, utaenda kushindaniwa kwenye eneo lako la imani. Mashaka yatakuwa makubwa kuliko uhakika wa kwamba Mungu atafanya. Haleluya, haleluya. Sasa anasema iamini ahadi ya Mungu pasipo shaka yoyote, haijalishi mazingira anasemaje. Wakati mwingine Mungu anasema na sisi juu ya vitu fulani kwenye maisha yetu ili atusaidie, lakini ukitazama mazingira ya nje hayasapoti. Okay, labda niseme na wewe leo hii umepata neema, umeolewa kwenye familia ambayo ni kihistoria inajulikana kwamba hiyo familia huwa wapatagi uzao, na unajua wewe pengine umeolewa na mkaka ambaye kwenye uzao wao ni mtu wa sita kuzaliwa, na ndugu zake wote waliotangulia wamepata shida kwenye uzao, lakini wewe unamwamini Yesu na Mungu ameachilia neno moyoni mwako kuwa atawabariki uzao. Usipokuwa makini na imani yako isipoimarika, ukajua neno la Mungu linasema nini, kuna uwezekano mkubwa shetani akawa anasema na wewe wakati wote kuwa hiyo habari haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Angalia ndugu zenu wamepitia kipindi gani, angalia na wao wamehangaika kwa kiwango gani, angalia namna walivyoshindwa. Atakupa sababu nyingi za kuonesha haiwezekani.
Lakini anachokiwinda ni ifike wakati wewe ukosane na Mungu wako, kwa sababu mojawapo ya vitu ambavyo Mungu anavichukia ni hivi: akisema na wewe jambo lolote, anachotaka umwamini. Ndiyo maana mgogoro mkubwa wa Mungu na wana wa Israeli walipokuwa wanatoka nchi ya utumwa kwenda nchi ya ahadi, njiani wengi waliangamia. Lakini kilichokuwa kinawafanya waangamie wengi sio kama Mungu alikuwa anataka kuwaangamiza. Mgogoro wao mkubwa ilikuwa ni kuyumba kwa imani ya wana wa Israeli. Kuna wakati wakipitia kipindi kigumu cha kuisubiri ahadi ya Bwana, njaa imewazidia, wana kiu ya maji, wanaanza kumlaumu Mungu, wanaanza kutengeneza ndama wa dhahabu, wanaanza kuabudu miungu mingine. Hicho kitendo ni kitendo ambacho kinamkasirisha Mungu kwa kiwango cha juu sana. Nini cha kufanya? Iamini ahadi ya Mungu pasipo shaka yoyote. Na Biblia inasema mtu yeyote anayeamini ahadi ya Mungu pasipo shaka yoyote atapokea. Ila asiyeamini yeye ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupelekwa huku na kule. Na anasema kabisa mtu wa namna hiyo asitarajie kwamba atapokea kitu kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Iamini ahadi ya Mungu pasipo shaka yoyote. Hilo ni jambo la kwanza, litakusaidia sana. Jambo la pili katika kusubiri ahadi ya Bwana iliyotajwa kwenye maisha yako, nasema hivi, timiza wajibu wako sawa sawa na maelekezo ya Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Ahadi yoyote ya Mungu ili ithibitike kwenye maisha yako, kuna nafasi ya Mungu kufanya kwako, alafu una nafasi ya wewe kufanya kwenye hilo jambo. Okay? Ngoja nikupe mfano halisi. Tumesoma kwenye habari za Nuhu na utasoma hiyo Waebrania sura 11 mstari wa 7. Inasema Nuhu alipopokea neno la Mungu. Naomba niisome. Anasema kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu. La watu wengi kutoelewa Mungu anataka nini kwenye hilo jambo ambalo amewaahidi kwao. Leo hii Mungu akikuahidi. Poleni sana, poleni sana. Nilikuwa nazungumzia kutimiza wajibu wako kwenye ahadi ambayo Mungu amesema. Nikasema leo hii kwa mfano, ukiwa unaomba juu ya eneo la uchumi wa maisha yako, Mungu ataachilia neno na hilo neno litakuongoza kwenda kufanya kazi fulani. Kwa sababu mfumo wa uchumi wa kimungu, Mungu hataki mwanadamu aishi tu kwa muujiza. Anasema mtu afanye kazi. Hilo eneo atakalo kuelekeza kufanya kazi ya mikono ya kukuingizia kipato kwa njia yoyote iliyo halali, anachokitaka katika hiyo ahadi aliyoisema, wewe ukatimize wajibu wako na yeye atafanya kwa sehemu yake. Sasa kama usipolielewa hili jambo ukabaki na ahadi. Nimekutana na watu leo wamesafiri maeneo mbalimbali, Mungu amesema nao, ametumia manabii, ametumia walimu, ametumia wachungaji, amesema nao kuwa Mungu atakufanyia jambo fulani mwaka huu, atakufanyia jambo fulani mwaka huu, na wakatoa na sadaka ya kumshukuru Mungu kuwa Mungu amesema na mimi atafanya. Lakini mwaka umeisha, hakuna kinachoendelea. Wanaanza kusema Mungu ni mwongo, ahadi za Mungu sio za kweli. Hata wengine wameacha imani, wameacha tena kumtumaini Bwana. Lakini nataka nikuambie, yeye akitoa ahadi yoyote juu ya maisha yako, kinachofuata katika kipindi cha kumsubiri Mungu aithibitishe hiyo ahadi, kuna maelekezo lazima atayatoa. Hayo maelekezo lazima uyafuate na uyafanye kwa bidii. Nuhu alipewa maelekezo atengeneze safina. Aliambiwa, nataka nikuokoe usife na maji, lakini kwenye kukuokoa kwangu tengeneza safina. Tengeneza safina jamani, kama meli kubwa hivi. Meli kubwa haitengenezwi kwa imani, inatengenezwa kwa matendo. Ibrahimu aliambiwa nitawapa uzao, lakini alichokifanya baada ya kuambiwa atawapa uzao, hakumfukuza Sara, aliendelea kuishi naye kama mwanandoa mwenzake. Ndipo Mungu akawabariki. Wote waliopewa ahadi kwenye neno la Mungu walitimiza sehemu yao. Yaani Mungu hatoagi ahadi bila kutoa maelekezo. Ahadi yoyote ya Mungu ina maelekezo. Leo hii mtu akikuambia Mungu amenituma nikutabirie juu ya uchumi wako, alafu akakwambia kalale usingizi, ila nenda kafungue akaunti benki, utaenda kuangalia benki fedha nyingi zimesoma. Elewa huyo mtu anakupoteza na utaangamia kwa kukosa maarifa. Saizi tuna kizazi fulani cha watu wavivu sana ambao wamekamata ahadi za Mungu, na Mungu anasema na watu kila siku itwapo leo. Nimekutana na kijana mmoja, Mungu amesema naye kabisa kupitia maono na akaelewa kwa akili yake kwamba Mungu amesema atampa kazi nzuri itakayompa uchumi mzuri, lakini akaendelea kukaa, anaendelea kufanya maombi tu.
Mungu amesema atathibitisha, nimepata kazi kwa imani, nimefanya hivi kwa imani. Siku moja nikakutana naye nikamuuliza swali, unaendeleaje mpendwa? Akaniambia naendelea vizuri na Bwana ni mwema. Nikamwambia Bwana ni mwema, nini kinaendelea maishani mwako? Mbona sikuelewelewe? Akaniambia Mungu amesema na mimi atanipa kazi nzuri itakayonisaidia kupata kipato kizuri, nitamtumikia Bwana vizuri kabisa. Nikamuuliza swali, mpaka sasa umeshafanya nini? Je, umeshaandika barua ya maombi ya kuomba kazi kwenye hiyo ofisi ambayo Mungu amekuelekeza? Umeshaenda kuwaona hao watu na kupeleka wasifu wako au unaitwa CV? Umeshaenda kuwaeleza nia yako ya kufanya kazi? Akasema sijafanya chochote. Nilichokifanya mimi nimeingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba ya siku 7, nimemtolea Bwana sadaka ya shukrani na ninamwamini Bwana kazi nimepata. Sijui kama unaelewa hilo jambo. Nilitamani nimtie vibao. Kwa nini? Anakwenda pasipo kufuata maelekezo ambayo Mungu anayafanya. Ninaamini Mungu aliposema naye baada ya kuomba sana juu ya eneo lake la kukosa kazi, na Mungu akasema naye anampa kazi. Baada ya kusema naye lazima kuna wajibu anakupa wa kuutekeleza. Sasa usipofuata huo wajibu kuutekeleza, Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu sio wa njia za mkato. Yeye ni Mungu wa kanuni. Akisema na kuokoa na gharika, lazima akuambie tengeneza safina. Akisema nakupa uzao, kama bado hujaoa atakwambia oa au olewa. Maana huwezi ukapata uzao nje ya kuoa au kuolewa. Maana wewe sio Bikira Maria, ishatokea hiyo neema kwake. Sijui kama unanielewa. Hawezi akasema nakubariki kwenye uchumi kupitia kilimo, asikupe maelekezo ya kwenda kununua shamba au kukodi shamba na kuanza kulima. Sasa ukisema Mungu ananibariki kwenye kilimo, tukikuuliza una ekari ngapi za shamba, unasema nina robo eka, alafu Mungu atanipa magunia 100. Labda huyo Mungu ni kichaa. Lakini Mungu tunayemfahamu ambaye anakwenda kufanya mambo kwa akili ya juu sana, na ni Mungu anayefanya kazi kwa kanuni, akiweka ahadi yoyote kwako atatoa na maelekezo ya upande wako wewe ufanye nini. Yeye atakachokifanya ni kutimiza wajibu wake. Kama safina hakuokoka na gharika kwa imani, alipokea neno kwa imani, alafu akafanya wajibu wake na Mungu akafanya wajibu wake sawa sawa na maelekezo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana, naamini unanielewa na tunakwenda pamoja. Jambo la tatu na la mwisho kwa leo litakalo kusaidia kipindi cha kuisubiri ahadi ya Mungu, tunasema linda moyo wako. Na haleluya, haleluya. Linda imani yako. Linda imani yako. Linda moyo wako. Katika kipindi cha kuisubiri ahadi ya Mungu, jitahidi sana ulinde imani yako. Linda moyo wako. Neno la Mungu linaeleza na nitakwambia ni kwa nini nasema linda imani yako. Mithali ile sura ya 4 mstari wa 23, Mungu anaeleza jambo muhimu sana kwenye lolote ambalo tunalipitia. Mithali sura ya 4 mstari wa 23 anasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa nini? Maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako. Lugha nyepesi, jilinde mwenyewe. Linda nafsi yako, linda utu wako wa ndani. Linda imani yako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za nini? Za uzima. Nisikilize mtumishi wa Bwana. Katika kipindi cha kuisubiri ahadi ya Mungu ndicho kipindi ambacho imani ya mwanadamu huwa inashambuliwa sana. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 3, sura ya 4 ile kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema Yesu Kristo akiwa amejaa uwezo wa Roho Mtakatifu alikwenda nyikani katika hali ya kuomba na kufunga na kuomba. Lakini maandiko yanasema alipokuwa anaelekea mwishoni mwa mfungo wake, njaa iliuma sana. Kipindi tu njaa imeuma sana, ndipo mjaribu akamjia. Yaani nisikilize mtumishi wa Bwana, kipindi ambacho ahadi ya Mungu umeisubiri na inaenda kuthibitika, umechoka kibinadamu, ndipo hapo adui atakuja. Mungu habari ya mume au mke, na umekaa kwa kujitunza, umekaa kwa